Wewe hakuna shari itakayokupitia karibu, shari huwezi itakupitia mbali. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ni sura kubwa sana hii, inatengeneza sana maisha. Asa na mimi na hii nakuongezea kijana wangu, ukitaka akukubali yoyote.
Mke nishapata mimi hapa. Karibu sana mtazamaji wa Jawaab TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa ndugu yetu Sultan Sheikh Sharifu. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa yale madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo nipo naye tena hapa. Lakini kabla ya kuendelea, naomba nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Ndugu yangu, asalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam.
Naam, Januari.
Vipi maendeleo?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Mambo yako vizuri kabisa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Dua zako zinasemaje huko za kuniombea kupata limama la kitanga?
Mungu amezikubali inshallah. Mungu atakupa.
Naam, naam.
Mungu atakupa limama hilo unalolitaka. Mwenyezi Mungu atakujalia ulipate inshallah.
Wala tuliposti video ya mwisho kupitia Manara TV, kuna kipande kimoja tulikuwa tunazungumzia mwanaume unalalaje usiku? Kazi ni mbili. Kile kipande bwana, watu wamekipenda sana, sijui ni kwa nini. Kazi ni mbili.
Kazi ni mbili. Lakini si dhambi kuwa na limama. Unajua Januari, nikwambie, raha ya mwanamke awe na mzigo.
Awe na kitu kidogo.
Kuna hali hizi mbili. Kuna kumbeba mtoto mgongoni na kuna kumkalisha mtoto mgongoni.
Okay.
Kwa ukiwa na mke mashallah, mtoto anakaa mgongoni, habebwi.
Habebwi.
Mtoto anawekwa anakaa.
Anakaa mwenyewe.
Haumpi tabu mwana.
Okay.
Sasa ni muhimu sana haya mambo kuangaliwa. Lakini mtoto maskini ya Mungu anaweza akateleza.
Mambo yakawa mengi.
Umemfuga mtoto maskini, mtoto akateleza, au kambana na kanga.
Teleza mpaka chini.
Au simbane, hatakiwi kubanwa, atakiwa akae relax.
Anatakiwa akae. Okay.
Kwa hiyo ni muhimu hayo. Kwa hiyo ukisema bwana upate ni mama, mimi nakuelewa vizuri kijana we.
Naam, mambo ya vizuri.
Sasa we shida yako hutaki kwa ajili ya mtoto. Unataka kwa ajili yako we mwenyewe.
Mimi nataka kwa ajili ya mtoto. Mwanangu asio anapata tabu.
Unataka ubebwe wewe Januari.
Sija kadondoka bwana mtoto.
La ilaha illallah, astaghfirullah. Naam Januari bwana.
Naam, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Leo ni siku nzuri na tunatamani kusikia ufumbuzi wa mambo ya kiroho kutoka kwako. Labda tuambie umetuandalia nini kwenye darasa la leo mwalimu?
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Salatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Amma ba'd. Jambo la kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, na tumshukuru sote kwa pamoja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia hili na kutujalia neema zake hizi. Zote hizi ni neema zake. Na haya yote tunayoyafanya tunayasema Mungu alishayaandika haya.
Naam.
Sasa yanatimia, yanakuwa tu.
Okay.
Kwa hii yote hii ni mipango ya Mungu, alishaipanga. Katika kila jambo hakukosi changamoto. Hakukosi. Kwa wako hata watu ambao kwenye hili watataka kuweka vikwazo, kuweka uzio. Niwaambie hili ni Mungu tayari alishaliandika. Kwa hiyo litakuwa vile Mungu alivyoliandika.
Naam.
Ukiona limekuwa basi Mungu aliandika hivyo. Ukiona halijakuwa basi Mungu aliandika hivyo.
Ameandika hivyo.
Kwa hiyo sisi tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hivi, kwa haya. Hizi ni neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuyasema haya na watu wakayapokea ni jambo kubwa mno sana sana, na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya tunayoyasema kila leo, watu wetu waende wakayafanyie kazi na yawaletee matokeo makubwa, mabadiliko, yawaletee na tija, faida katika miili yao, katika maisha yao.
Alhamdulillah. Inshallah.
Mwenyezi Mungu awazidishie na wajalie kheri huko aliko. Mimi napata faraja, nafarijika sana kuona watu wengi mashallah wanaona vingi kupitia haya, mengi sana.
Naam.
Mimi alishakuja mtu Januari, kila siku nasema na nitaendelea kusema tu, akanipa zawadi, kaniambia bwana Sharifu, sijaja hapa nina shida, la, nimekuja tunakupa zawadi. Kwa nini? Akaniambia bwana, haki ya Mungu, namshukuru Mungu, mimi ni katika wale watu ambao ukilisema utakalolisema lazima nilichukue. Na aliniambia wazi wazi, akaniambia mimi katika watu ambao walikuwa wanakupinga vikali ulivyokuwa unaanza, na mimi
Naam.
nishakutukana kweli kweli, mpaka akawa ananionyesha zile komenti zake, mbona huyu mimi huyu, huyu mimi huyu. Lakini sasa kwa hilo pia ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Naam.
Tuseme alhamdulillah, Mungu amejalia tumepiga kidogo hatua moja, tumeenda katika hatua nyingine.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hiyo yote ni mipango ya Mungu mwenyewe na uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tuna kila sababu hiyo ya kumshukuru. Tuzidishe nyingine, alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah. Naam.
Naam, leo Januari, katika vitu ambavyo nitatamani niviseme kwa ajili ya Wanajawaab TV, kwa maana ya darsa, kwa ajili ya watu wetu, watu waweze kustafid katika haya. Niseme hivi kwamba tupo katika Qur'ani, tupo katika mlolongo na muendelezo wa madarasa yanayoihusu Qur'ani. Bado tuko huko. Kama tunavyofahamu, Qur'ani ni kubwa sana. Qur'ani si ndogo, ni kubwa na ni pana sana. Kwa kuna vitu vingi sana vipo katika Qur'ani tunavihitaji, tunavitaka, vinatakiwa na tunatakiwa tuvitumie. Kwa mimi leo alkadhalika nitarudi kule kule kwenye mwongozo wetu kwenye Qur'ani. Tarudi kule kuweza kuzielezea fadhila na faida mbalimbali za sura na aya zilizopo katika Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na leo nitataka nizungumzie sura ndogo sana, sura fupi mno. Nataka nizungumzie hiyo. Nataka nizungumzie inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr.
Naam.
Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usahilishe ulimi wangu kwenye hili. Nataka nilizungumze hili watu waweze kulielewa. Nimeisoma hii sura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika Qur'ani. Maneno haya Mwenyezi Mungu yaliyopo ndani ya Qur'ani. Haya maneno Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
anaambiwa na Mwenyezi Mungu juu ya huu siku. Ni habari Mtume anagewa ya huu siku wa cheo, siku Lailatul Qadr, Qadr ambao upo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika hii aya Mwenyezi Mungu anasema tanazzalu almalaikatu, kupitia huu usiku wa Lailatul Qadr malaika wanateremka, pamoja na Jibril anakuwa miongoni mwa hao malaika wanaoteremka.
Malaika.
Sasa mimi nataka leo niwafumbue watu wa Jawaab, nataka niwafumbue na niwape siri, na wafumbua kwenye siri na watia ndani ya siri. Katika sura zenye karamati kubwa zilizopo katika Qur'an, zenye muujiza mkubwa, ni hii sura. Ukitaka upate ukaribu na malaika mno, isome hii sura. Hii ni kamba, sijui nitumie lugha hiyo, ya malaika kushuka. Ukidumu na hii sura unakuwa karibu na malaika ajabu kweli kweli.
Mno. Katika nyiradi ambazo ukizifanya wewe kitu cha kwanza kinachokudhihirikia ni malaika wa Mungu, ni uradi wowote wa sura hii. Ni uradi ambao utatandwa na malaika wa Mungu, Malaikatur Rahman. Huu wa inna anzalnahu fi lailatul qadr. Hii sura ina siri kubwa mno. Hii mwenye kudumu nayo asiiache, akawa anaitumia mara kwa mara, mambo yake utayaona kwanza yanabadilika. Kuna mtoto wa miaka kama 10 hivi. Huyu mtoto alikuwa akiisoma hii sura sana mno, na mama yake ananisimulia chanzo cha kuisoma hii sura sana. Yule mtoto katika Qur'ani ilikuwa sura zote kuzisoma ni ngumu, ila ile tu kwake ndio nyepesi.
Okay.
Hii inna anzalnahu fi lailatul qadr. Basi ile ghadhabu yake yule mtoto ilikuwa kwa siku anaisoma ile sura kwa idadi ya sura zilizokuwepo katika Qur'ani.
Okay.
Qur'ani yote sina juzuu 30 na ina idadi ya sura, nimeisahau. Yeye alikuwa anasoma kwa idadi hiyo. Kama ni sura 400, sura 400 anasoma inna anzalnahu mara 400.
Okay.
Ilifika Ramadhani moja, kwa kule kusoma kwake yule mtoto usiku mmoja aliona Lailatul Qadr, ilimdhihirikia Lailatul Qadr. Kumbuka Lailatul Qadr ukiiona mara moja wewe habari zako ni nzito, ni kubwa. Lakini huyu mtoto aliiona Lailatul Qadr kabisa, aliona kwa kuisoma kwake tu. Ni sura yenye maajabu mazito sana. Watu wakaitumia hii inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wallahi ni sura ndefu sana
Mm.
sana. Hii sura kwanza inaleta utulivu katika nyumba yenyewe. Mtu ukiitumia ukaisoma katika nyumba yako, nyumba inabadilika. Hii nyumba inabadilika.
Mm.
Kama ilikuwa ni nyumba ya makelele makelele, magomvi magomvi, magomvi yote yanaondoka. Nyumba hiyo itakuwa ina utulivu, itakuwa na salama. Nyumba hiyo magomvi yote yanaondoka.
Na hapo inabidi uisome kwa idadi gani, muda gani na utaratibu wake upoje?
Hiyo unaiwekea nia, unaazimia, E Mwenyezi Mungu, naomba utelemshe salama katika hii nyumba.
Mm. Mm.
Naomba uwatelemshe malaika wako wa amani, walete amani katika nyumba yangu. Kusiwe na shari hata ya kiumbe wako yoyote, iwe ya binadamu au ya majini. Mungu, naomba ulete amani, teremsha malaika wako wa rehema hapo. Halafu isome hiyo sura baada ya swala ya subhi mara 70. Ukishindwa mara 70, soma mara 17, lakini bora zaidi mara 70.
Okay.
Isome. Au hata kama wewe unaona watoto wako wanakuchukia chukia, hawakupendi, mtoto wako mwenyewe lakini hakupendi, mtoto anakuchukia chukia, familia yako haina mapenzi na wewe, baba yako mwenyewe lakini hakupendi, mama yako hakupendi, ndugu zako wanakuona kama adui na hakuna ulichowafanyia.
Mm. Mke wako hakupendi
Hilo tatizo. Kama mke hakupendi shehe, hilo tatizo.
au mume?
Oh, hey. Ukiona mke hakupendi,
Mm.
mpe talaka.
Mambo yasiwe mengi.
Mpe talaka, usisome inanzalnahu, mpe talaka ende.
Na kwa mwanamke kama mume hampendi,
Jamani, jivue, mwambie
bado anampenda.
sasa basi, vumilia. Tunasema maskhara, lakini bora mwanaume asimpende
Mwanamke,
kuliko mwanamke asimpende.
mwanaume.
Hatari hiyo. Januari asikufiche mtu,
Okay.
lile jambo linauma. Mwanamke asipokupenda wewe shekhe, lazima kuna sehemu huko iwe amependa. Ukimwona mkeo mapenzi hayapo tena, basi kuna sehemu yapo huko, yapo huko, yametoka kwako yameenda huko, yamehama.
Nimehama hiyo.
Asa kampenda yule. Na mwanamke akishakupenda bwana, anakusalitishia kila kitu, anakupa kila kitu unachokitaka, kila kitu mwanamke anakupa. Ukitaka hiki, ukitaka nywele atakupa, ukitaka mguu atakupa, ukitaka nini atakupa. Shekhe, ukiona mkeo akupendi, ujue kuna mtu huko anapendwa. Na unajua hata ukiona mwanamke anakunyimanyima unyumba, mapenzi hana huyo na wewe.
Okay.
Ukiona mwanamke tu sasa anaona haisi, aoni hisia, hana hisia na mume, yani haisi,
Mpaka jamulie sasa hapa leo safi.
sio ajiamulie kabisa. Mwezi ukapita hata miezi mitatu,
Ah, mwalimu.
We Januari we Januari we, majumba yana siri haya bwana.
Sasa nimekuwa nini ndani humo? Miezi mitatu.
Allah, hey. Majumba yana siri, japo kuwa kinachosababisha, tumetoka kwanza kule kidogo tutarudi, kinachosababisha sana mapenzi kwa mwanamke kupungua ni udogo wa tendo la ndoa. Ni kila siku ninasema mapenzi ya mke yapo kitandani. Uwe mzuri utakavyokuwa mwanaume, kama kitandani hauko sawa, huyo mwanamke hakupendi. Uwe na fedha utakavyokuwa nazo, kama kitandani hauko sawa, huyo mwanamke hakupendi. Nakwambia atakuja kumpenda huyo mwanamke kijana kule wa mtaani wa ovyo ovyo, lakini kwa sababu kitandani yuko sawa.
Yuko vizuri.
Mke wangu mimi nimekupa kila kitu. Acha uongo wewe, hujampa kila kitu huyu.
Ah ah.
Wewe uoni hiyo?
Ala, kila kitu.
Mke wangu mimi nimekupa kila kitu, wewe leo unanifanyia haya. Ungempa kila kitu asingeyafanya haya.
Okay.
Ndoa nyingi tunaziharibu wanaume. Mwanamke ukishamuoa kila kitu chake amekukabidhi, kila kitu, furaha yake amekukabidhi wewe, huzuni yake amekukabidhi, kila kitu chake mwanamke amekukabidhi. Ukishamuoa wewe sasa pale ndio viharibu au vichanganye,
Okay.
ndio wewe wa kuvioperate pale, ioperate furaha yake. Turudi sasa huku kwa, kama mtu unaona ndugu anakuchukia, hawana mapenzi na wewe, ndugu zako, hakuna amani baina yako na ndugu zako, soma hii Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, kabla hujalala kwa siku mara 7. Tia nia kubadilisha, sawa, hali ya mioyo yao kupitia mwili wako. Mwili wako ubadilike watakapokutana na wewe. Mungu alete salama katika mwili wako. Kwa hii utakavyoisoma, unaweza ukaisoma kwa kufungia hapa viganja au ukaisomea maji, yale maji ukaenda kuoga. Dumu nayo hii kwa siku 40 au siku 6 mpaka siku 7.
Okay.
Dumu nayo hii. Ila ukidumu nayo siku 40, shekhe, mpaka unakufa ugomvi wewe hutausikia. Wewe hakuna shari itakayokupitia karibu, shari huwezi itakupitia mbali.
Okay.
Ukidumu nayo kwa muda wa siku 40.
Na hapo kwenye siku 40 utaratibu ni ule ule kwa kina mama.
Ikifika anaacha, anaendelea alipoishia.
Unaacha anaendelea inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Okay. Mm.
Ni sura kubwa sana hii, inatengeneza sana maisha mno. Au kitaka hata watu wakipende kitu chako, kisomee inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Okay.
Sawa?
Mm.
Kisomee inna anzal. Na siri ya hii sura ni usiku au asubuhi sana, alfajiri ndo muda wake.
Mm.
Mungu, nataka kofia yangu watu waipende, isome sana inna anzalnahu, basi utasikia watu na sawa sawa.
Mm. Okay.
Mtoto wako watu wampende, unamuona mtoto kama vile hayo, msomee inna anzalnahu fi lailatul qadr. Idadi yake ndogo ni mara 7.
Mm.
Hiyo ndio idadi yake ndogo, inna anzalnahu fi lailatul. Umeelewa eh?
Mm, okay.
Hii kama baba yako shekhe hana mapenzi na wewe, itumie kusoma hivyo, utaibadilisha akili ya mzazi wako au watoto wako wanakuchukia. Isome hiyo, utaona vichwa vyao vitakavyobadilika juu yako. Watu watakupenda, watakupenda ndugu zako.
Na wakati unasoma kwa mfano ya ndugu, unasoma tu kwa ndugu jumla au pia unaweza ukawataja na majina kabisa?
Tena ukiwataja majina inakuwa bora kwelikweli, ila majina unataja kwenye kunuia huku.
Okay. Mm.
Mungu unanuia fulani na fulani na fulani, bini fulani bini fulani bini fulani, watakaponiona wanifurahikie na mimi niwe salama.
Okay.
Na hii mtu unaweza ukajizindikia we mwenyewe ukajisimika, Mungu naomba mimi niwe salama nitakapoingia kokote, kama kuna shari shari ipoe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukiingia sehemu watu wanapoa, kama watu walikuwa watakawe na jazba wanapoa kwa kule kuingia kwako. Ni hii inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ukiwepo sehemu hapo inakuwa ni amani, watu watakuwa watu wa amani hapo. Lakini hii natoa tena siri nyingine, ukiwa unamfuata mtu kwa lolote au ukimuona mtu anakuazimia chochote, mnyoshe kidole, lakini kifiche kidole chako, alafu msomee inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Mm. Mm. Okay.
Na hii ukimfanyia mtu,
Mm.
mfano mtu amekuazimia leo Januari, leo nikikutana naye ni 1 2 3, basi ukimfanyia dhamira yake inapotea, atakutana na wewe na hatojua kama kakutana na wewe.
Mm. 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 Ala. Ah, ah.
Lakini usiende kukopa huko bana, ukawatandika watu.
Vijana wa D2 nawaona pia hapa.
Umeelewa eh?
Mm.
Lakini hii hata mtu ukitaka akupe chochote, ipige hii. Mume wako si mchoyo mchoyo, hata kutoa hela mvizie tu, anavaa zake shati kule, mnyoshe kidole inna anzalnahu fi lailatul qadr ma adraka, alafu mfate.
Mm. Ah, kwisha habari yetu sasa.
Na wewe kwa baili kijana wako wewe kazi una amtaki kutoa fedha nyinyi.
Umewapa nyundo hiyo. Ah, ah. Zinawatosha, zisizidi sana.
Zinawatosha vipi bwana? Wewe unamgaje mke wako bwana 2000 bwana?
Ah, sasa 2000
Labda uwe hauna. Lakini bwana unamwashiaje mke wako bwana 2000?
hapo kwenye 2000 hata mimi sikubaliani napo. Labda kama kipato ni kidogo sana.
Kwa hivyo sasa yapo shekhe, yapo, mpige hata kupa hela, mpige na hiyo mara tatu tu inataka hiyo.
Mm. Okay. Mm. Ah.
Mungu nataka yule nitakachomwambia akubali, akipokee, na maneno yangu kwake yawe matamu. Inna anzalnahu fil piga hiyo, ila na kuongezea na nyundo nyingine, piga mara tatu, piga na alam nashraha moja, ila zile aya mbili za mwisho usizimalizie.
Hmm.
Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hapo hapo ishia, tandike na hiyo.
Okay.
Asa na mimi na hii nakuongezea kijana wangu, Ukitaka akukubali yoyote.
Mm. Mke nishapata mimi hapa.
Twende.
Kama kuna jarabu huko linakukataa kataa Januari, hii tandika.
Mm. Kama kuna mzigo huko haueleweki, hii nzuri.
Allah la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atujalie bwana.
Amin.
Lakini hii pia inafungua ufahamu sana mno
Mm. Okay.
sana, na inaleta akili. Yaani ukitaka uwe na IQ kubwa sana, au ukitaka uzungumze watu wayapende maneno yako, sawa, isome ndani, usisome nje, sawa eh?
Mm. Mm.
Alafu sasa anza kuongea na watu. Shekhe, watu watafurahikia maneno yako. Au hata asubuhi unapoamka, kabla hujaongea neno lolote na mtu, isome hii mara 7, basi kila utakayeongea naye wewe atakufurahikia.
Mm. Okay.
Chochote kile, mtu yoyote atakikubali.
Mm.
Shekhe, hata kama mtu alikuazimia sintokubali chochote, wewe shekhe atakubali.
Mm.
Utajikuta tu mtu amekukasirikia, lakini baada ya dakika mbili mtu akatabasamu. Wewe bwana wewe, ishapita hiyo tayari.
Mm.
Wewe nenda zako. Akikuuliza nini mwambie nazalna huyo.
Tukutane huko mbele ya.
Umeelewa? Hii ni nzuri mno
Mm. Okay.
sana. Mimi nakumbuka kuna kijana wangu mmoja nilikuwa niko naye fundisha fundisha, tunatembea tuko.
Mm.
Yule kijana alikuwa akinikosea, akifanya fanya mambo ya kijinga.
Mm.
Basi akishakuja, jambo la kwanza aongei, ananipa mkono.
Mm.
Sasa akinipa mkono,
Kishika hivi. Kwisha.
mwalimu ananitandika mimi mwenyewe na vikao vinaniingia kabisa.
Nzuri.
Yule kijana mpaka siku nakuja kumtoa nilishika kioo, sema alhamdulillah. Shekhe alikuwa anafanya jambo lakini anakuvizia,
Mm.
anakutandika, akikutandika shekhe, hiyo uponi hiyo. Hii ni mujarab
Okay.
mno sana.
Mm.
Hata mkeo tulisema lile masala, lakini hata mkeo ukimwona hana utulivu, moyo wake uko hivi, hana utulivu, mtake tukio uko naye, ushike moyo wake, alafu isome mara tatu kwa kuupangusa pangusa moyo wake, mwambie Mungu mpe utulivu, atulie huyu, sawa, mpe salama moyo wake, moyo wake uwe na salama.
Mm. Mm. Mm.
Wallahi mkeo huyo utakuja kusema,
Okay.
utakuja kusema. Hii ina ajabu kubwa mno
Mm.
sana. Sasa hii ina uradi wake ili ikuvae, ikuingie ndani ya mwili. Hiyo tutakuja kuisema wakati mwingine. Leo naomba tuishie hapa Januari.
Naam, hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam. Mtazamaji wa Jawaab TV, kwanza kabisa nikushukuru kwa kutenga muda wako kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Nikusihi tu mwisho wa kipindi hiki hapa ndio mwanzo wa darasa jipya. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow pale Instagram kama Jawaab TV underscore, lakini pia tukwambie tu tuna akaunti mpya kule ya TikTok. Kwa hiyo katufollow pale kama Jawaab TV, share pia kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao wapate madarasa na wanufaike, au tunasema wafumbuke zaidi kiroho, kwa sababu jumla kwa yote tunasema Jawaab TV ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Wafumbuke tayib. Jawaab TV, ufumbuzi wa mambo ya kiroho. Alhamdulillah, nashukuru bwana.
Naam, nashukuru pia sana.
Asante sana.
Shukrani.
Inshallah.